Katika ujumbe wake, uliza Mhesh, SHA inafanya Kenya gani? Kwa hospitali za raia wa kawaida zipi? Hata ukienda hospitali za serikali unaambiwa SHA haifanyi. Waziri, kwa sababu ya muda labda
Unajua swali la SHA haifanyi,
Ndio.
Nimejibu mara mingi sana.
Kweli kweli.
Kama SHA haifanyi, mbona kila siku Wakenya zaidi ya milioni 30,000 wanajisajili?
Naam, Naam.
Mbona mahospitali leo ni tarehe 19, mahospitali katika nchi yetu wameweka claim ya zaidi ya bilioni 3.5. Na sisi tumesanya pesa zaidi ya bilioni 4, bilioni 5. So SHA inafanya. Unajua ukiuliza na tunapata jawabu. Ukienda hiyo call center yetu uchukue namba 147. Wakenya, mimi nilienda nika receive simu za Wakenya. SHA inafanya, lakini unajua huwezi kupata mtu ambaye pengine hao wanasema SHA haifanyi, hata hawajajisajili. Kama hujajisajili SHA haifanyi. Ya pili, katika ile outpatient huwezi kwenda Kenyatta Hospital ama Nairobi Hospital na upate ile ya primary health care ambayo ni bure. Ukitaka kwenda Kenyatta Hospital unaenda for specialized treatment. Na hiyo lazima ukuwe na SHIF. Ukitaka ile bima ya bure unaenda level 2, level 3 na part of level 4. Katika hospitali zetu za county na za binafsi na za faith based. Watu wengi wanachanganya maneno kwa sababu kama wewe huna uko na ya kulipa mwezi 3 ama mwezi 4, SHA inakupatia hiyo ngine na kulipia, lakini hakuna kitu inakuchaji. So wewe unalipa kila Friday, ukisema nitalipa kila wiki, Friday unapata text message.